Ukanda wa ukimya. Hii ni simulizi itakayokuacha mdomo wazi, kwani simulizi hii imekuwa ni maarufu sana duniani kutokana na ukanda huo ambao una maajabu mengi sana ya kutisha. Kwa sasa hujulikana kama ukanda wa ukimya, yani Zone of Silence. Eneo hili hapo kabla ilikuwa ni bahari, kisha bahari iliweza kutoweka pakabaki patupu kabisa, na eneo hilo ambalo kwa sasa hivi hujulikana kama ukanda wa ukimya, yani Zone of Silence. Jangwa hili lipo katika nchi ya Mexico, eneo linaloitwa Mapimi Dolango. Zone of Silence, yani ukanda wa ukimya. Inasemekana kutoka kwa wenyeji wa eneo hilo, kuna watu huwaonekana wakitembea kisha wanapotea kama upepo ama majini. Wenyeji wa eneo hilo la Zone of Silence wanadai hata ukipita na mnyama hawezi kutoa sauti, hasa katika ukanda huo. Haijalishi ni ng'ombe, mbuzi, kondoo wala kuku. Hata kama ni jogoo akilala katika ukanda huo hawezi kuwika kabisa. Pia katika eneo hilo inasemekana hata kufanya mawasiliano ya simu ni vigumu kabisa. Hiyo ni kutokana kwamba simu haziwezi kushika kabisa mtandao. Ukifika katika eneo hilo, simu hupoteza mawasiliano, na sio simu tu, hata redio pamoja na televisheni haziwezi kabisa kushika. Ajabu ni kwamba hata wanasayansi na sayansi zao zimetikiswa kabisa na ukanda huo wa Zone of Silence. Maana hata ndege zikikatiza katika eneo hilo ama ukanda huo, dira zake zinashindwa kabisa kufanya kazi. Akili za wengi zimejikita kuamini ushirikina ama nguvu za giza. Japo sayansi na wanasayansi hawaamini kuhusu swala hilo la ushirikina wala kuwapo kwa nguvu za giza. Ikiwa ni mwaka 1930, rubani aitwaye Francisco Sarabia alipokuwa katika safari zake, baada ya kukatiza katika anga la eneo hilo, ndege yake ilianza kuyumba na kukosa mwelekeo. Dira iliyokuwa ikiongoza ndege hiyo ikashindwa kufanya kazi na kupoteza mawasiliano. Ilimlazimu rubani huyo aitwaye Francisco Sarabia kutua kwa dharura katika eneo asilolijua ambalo ni jangwa la Mapimi, ambalo ni eneo hatari zaidi. Na inasemekana rubani huyo ndio mtu wa kwanza kabisa kuligundua eneo hilo ikiwa ni mwaka 1930. Rubani huyo ni miongoni mwa marubani wakubwa zaidi wanaotokea katika nchi ya Mexico, na ndiyo maana ukiangalia katika nchi ya Mexico kuna uwanja mkubwa sana wa ndege unaoitwa Francisco Sarabia International Airport, na ndiye aliyeipasha dunia kuwapo na eneo hilo la ajabu, yani Zone of Silence. Simulizi za wenyeji wa eneo hilo ndio zinazidi kutisha zaidi, wanapodai kuwa huwa wakipita eneo hilo wanakutana na watu watatu waliovalia vizuri, yani kimridadi zaidi, na wakiwa na nywele nyeupe ndefu misili ya sufi hivi. Watu hao waona mara kwa mara, lakini hawajui ni wapi watokako wala wanakoishi. Na kila wanapoonekana watu hao huwa wameongozana wanaume wawili na mwanamke mmoja. Kuna wakati watu hao wanabisha hodi kwa wenyeji wa eneo hilo. Kila wakibisha hodi hudai waweze kuongezewa maji ya kunywa. Kinachoshangaza zaidi, hawajawahi kuomba chakula kingine wala kinywaji kingine tofauti na kuomba maji ya kunywa. Wenyeji wa eneo hilo wanadai ya kuwa watu hao wanaonekana kuwa na muonekano mzuri na wana mvuto mkubwa zaidi. Wastaarabu sana na hupendelea kuvaa makoti ya gharama kubwa na nguo zao zipo misili ya leza hivi. Cha ajabu zaidi, watu hao wana mtindo wa kupotea ghafla tu kama majini. Jangwa la Mapimi kwa sasa huitwa ukanda wa ukimya, Zone of Silence. Kuna usiku mmoja ambao hauwezi kusahaulika huko Mexico, ikiwa ni mwaka 1969. Watu wanaoishi kando ya jangwa hilo walishuhudia usiku wa kutisha zaidi ambao hautaweza kusahaulika katika maisha yao. Mmoja wao Anaitwa Benjamin Palacios. Huyu bwana aliweza kusimulia juu ya usiku huo ambao ulikuwa ni wa kutisha zaidi. Usiku mmoja wakiwa amelala, alizinduka kutoka katika usingizi akakuta anga ni jeupe, hakuna giza kabisa. Wakati huo alipotazama saa yake akaona bado ni usiku sana. Akashangaa kuona katikati ya usiku pamekuwa peupe kama mchana wa jua kali. Sauti kutoka angani zikawa zinasikika zilizopelekea vioo vya nyumba zao kupasuka na madirisha kuanguka chini. Ni usiku wa kihistoria usioweza kusahaulika huko Mexico. Kila mtu alisimama dirishani akiwa anaangalia nje kwa kuogopa zaidi. Baadhi yao walijua kwamba na ndiyo siku ya mwisho wa dunia kufika, kwani zilisikika sauti kubwa zaidi zilizokuwa zikiogopesha zaidi. Kutoka angani yalionekana mawe yakishuka yaliyokuwa makubwa zaidi na kuanguka katika jangwa la Mapimi, ukanda wa ukimya, Zone of Silence. Wanasayansi walipofanya uchunguzi wao walidai kuwa kulikuwa na vimondo viwili vilivyokuwa vikianguka siku hiyo, na vilipokuwa vikianguka viliweza kugawanyika na kuzaa maelfu ya vimondo hivyo. Tukio hilo la kuanguka kwa vimondo hivyo liliweza kusababisha sauti kubwa za mlipuko katika ukanda wa ukimya wa Zone of Silence. Inasemekana katika jangwa hilo la Mapimi kuna aina ya miti 31 ambazo zinapatikana tu huko katika ukanda huo wa ukimya wa Zone of Silence, na katika eneo lingine lote la uso wa dunia haipatikani miti hiyo. Hata katika jangwa hilo kuna wanyama aina 75 ambao katika eneo la dunia wengine wanaelekea kabisa kupotea, lakini huko katika ukanda wa ukimya Mapimi, Mexico, wapo wanaishi Zone of Silence, kwa Kiswahili jangwa la ukimya. Jina langu ni Nicasius Mwanga.